Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, ni mimi ndugu yako mwinjilisti Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika mkate wa asubuhi siku ya leo, na tumshukuru Mungu. Twakutukuza Baba yetu wa mbingu na nchi, Mungu uliyeumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo. Haufananishwi na chochote, mfalme wa falme. Msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Haja kwako wala hata kwako mwingine wa kufanana na wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninalibariki na kulinua jina lako Bwana siku hii ya leo, jina lako lenye nguvu. Naam Bwana wa uzima, utembee na msikilizaji wangu huyu, nguvu zako na uweza wako ukamfunike, usimwache wala usimpungukie, katika jina la Yesu. Kila hatua atakayoiendea Bwana, nenda pamoja naye kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba haya yote nikiamini, amen. Pendwa msikilizaji wangu, ujumbe wetu wa leo tunautoa katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 18 hata wa 19. Imeandikwa, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza asubuhi ya leo, nimetumwa na Bwana. Bwana anasema yako mambo mengi ya kale ya zamani unayoyakumbuka, yamkini ni mambo ambayo yalikuumiza moyo, yalifanya umie, mambo ambayo yalifanya upate tabu. Biblia inasema ya kwamba usiyakumbuke mambo ya zamani, usikumbuke mambo ya kale. Anasema usikumbuke wala usiyatafakari, maana yalikuumiza moyo, na kila unapoyatafakari unaona moto, unaona kama unakosa ujasiri wa kuendelea mbele. Ulijeruhiwa katika mahusiano, ulijeruhiwa katika mahusiano yako ya awali. Mtu uliyempenda kwa moyo wako wote, mtu uliyemwamini kwa moyo wako wote, ukamwazima pesa, ukamwazima moyo wako ya kwamba mtaoana, lakini baadaye amekutenda jeuri, amekutapeli, ametapeli penzi lako, ametapeli moyo wako. Ulimkopesha kwa kumwamini, lakini amekutapeli, amekuumiza. Imefika mahali unasema sitamwamini mtu tena. Sikiliza, Biblia inasema usiyakumbuke mambo ya zamani, usichoke kutenda mema, mama yangu, baba yangu, dada yangu. Biblia inasema usichoke kukopesha, usichoke. Yeye ni Mungu, anasema usiyakumbuke mambo ya zamani. Ni kweli umetapeliwa, ni kweli umeonewa, lakini usiyakumbuke. Bwana atatenda jambo jipya, Bwana atafanya kitu kipya katika jina la Yesu. Usikate tamaa, pendwa mtumishi wa Mungu, katika kulea kondoo wapya, kulea watu wapya ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yako. Umegharamikia maisha yako, Watu wengine tumepewa mioyo ya kujali watu. Unamjali mtu, unagharimika, unatoa pesa, unamlea nyumbani kwako, unahusika kwenye gharama zake, unamsaidia hata yamkini apate elimu, unapambana naye, sio kwa ajili ya faida yako, kwa faida ya ufalme wa Mungu. Unasema huyu kwa jinsi ninavyomuona akifanikiwa atakuwa mtu mkubwa, lakini bahati mbaya anageuka na kujeruhi, anaondoka, amekuachia majeraha makubwa. Unapoyatafakari na kuyakumbuka mambo ya zamani, unawaza, unasema sitakaa nilee mtu. Mtu mwingine unamlea, kumbe ametumwa, ametumwa kukuteka, ametumwa kukuangusha. Oh, unapambana kumlea, kumbe wamlea adui yako. Unapambana kumsaidia, kumbe wamsaidia adui yako. Anakuja, anaondoka na majeraha makubwa amekuachia. Ukitafakari unaweza usimsaidie mtu tena. Ukitafakari unaweza usimwombee mtu tena. Ukitafakari unaweza usimhudumie mtu tena. Lakini neno hili linasema usikumbuke mambo ya zamani, usikumbuke watu waliokutapeli, usikumbuke watu waliokuumiza, usikumbuke watu uliowakopesha hawakukulipa, ukawa ni sababu ya kuwa bita, ikawa ni sababu ya kuacha kutenda mema kwako. Oh, usikubali, endelea kutenda mema, endelea kufanya mambo mazuri. Jifunze kwa mito ya maji, maji yake hutekwa, maji yake hunyweshwa, mengine humwagiliwa ardhi, lakini chemichemi haiachi kutoa maji. Chemichemi inaendelea kutoa maji na watu wanaendelea kuyanywa. Nataka nikwambie leo, endelea kutenda mema. Biblia inasema Wagalatia 6:9, wala tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Usiyakumbuke mambo ya zamani. Ni kweli yule alikujeruhi, lakini atakayekuja atakuwa ni mtu mwema. Nimewaona watu wengi wanawaumiza watu wanaokuja katika maisha yao. Unakuta mtu aliumizwa na mtu wake wa kwanza aliyemtarajia muoe au aolewe naye. Anapokuja mtu wa pili, anaanza kumtendea ule mzigo, yale maumivu aliyopata kwenye mahusiano ya kwanza, anaanza kumpiga nayo mtu huyo wa pili. Nimetumwa nikwambie leo, mtu wa pili hana hatia na wewe, yeye si aliyekuumiza. Usiyakumbuke mambo ya zamani. Mwone huruma mtoto wa mwanamke mwenzio, mwone huruma mtoto wa mwanaume mwenzio, mwone huruma. Bwana anasema usiyakumbuke mambo ya zamani, yafute, yaache, uendelee kusonga mbele. Uko mtu na BP leo, uko mtu na magonjwa ya moyo leo, ni kwa sababu umejaa mambo ya zamani. Unakuwa na mambo ya zamani mpaka unachanganyikiwa akili. Mambo ya zamani. Biblia inasema usiyakumbuke mambo ya zamani. Na leo nataka niombe na wewe, nataka nikuombee mpendwa wangu ambaye mambo ya zamani yamekufanya uwe mchungu. Umekuwa mchungu kwa wafanyakazi wako, umekuwa mchungu kwa watu walio chini yako kwa sababu ya mambo ya zamani. Leo nataka niombe pamoja na wewe. Kuweka mikono yako kifuani katika jina la Yesu. Bwana, umesema tusiyakumbuke mambo ya zamani, maana unakwenda kufanya jambo jipya kwa ajili ya mtu huyu. Katika jina la Yesu, fanya jambo jipya. Maumivu aliyoyapata awali asiyapate tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namwinua msalabani pako. Uchungu uliokuweko moyoni ninauondoa katika jina la Yesu, ninaung'oa katika jina la Yesu, ninautoa katika jina la Yesu. Ewe uchungu, umeleta magonjwa katika maisha ya mtu huyu, leo toka ndani ya moyo wake. Ninaachilia roho ya kusamehe, roho ya kuachilia, Kwa jina la Yesu Kristo ninaondoa roho ya kisasi, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi nitalipa, asema Bwana wa majeshi. Naondoa kisasi juu ya mtu huyu kuanzia leo, ninamtakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ametakaswa Bwana, amesafishwa Bwana. Mambo ya zamani katika kumbukumbu zake yaliyomuumiza ninayafuta. Alisema hatakopesha, alisema hataongea naye, afunguke moyo kuanzia leo, akaongee naye, akayasahau mambo ya zamani, maana utafanya jambo jipya katika jina la Yesu. Mito nyikani, njia jangwani, na zikaonekane sasa kwa damu ya Yesu. Haleluya, kwa damu ya Yesu, haleluya, kwa damu ya Yesu, haleluya. Namwinua mtu huyu katika mikono yako Mungu uliye juu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana Mungu wetu wewe ni moto ulao, kwa jina la Yesu, amen. Pendwa msikilizaji, ikiwa ujumbe wa leo umeusikia na yako mambo unataka tushirikishane, basi usisite kunipigia simu 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Acha Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutetee na kukupigania. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu, amen.